Tunashindwa kuwa wavumilivu, tunaona njia pekee ni kutafuta utaratibu mwingine, nako huko tunapokwenda hatuchunguzi kuna usalama kiasi gani, kwa sababu tunakuwa tunashindwa kudhibiti hisia. Kinachotutokea ni kuingia katika hatua ya kujenga mahusiano mapya pasipo kuwa na historia sahihi ya afya ya mwenza wako. Nimeona ni vyema niseme haya kuwa ndani ya mwaka huu asilimia kubwa ya watu niliowahudumia ni watu wenye mahusiano ya watu wengine. Kwa maana mtu ana mke ana mume, lakini bado ana michepuko zaidi ya miwili mitatu, na huko anapokwenda hana kukagua afya kuwa mtu huyu yuko katika hatua gani, afya yake ikoje. Ye ili mradi kaona anaweza kukidhi haja yake, kutatua changamoto zinazomkabili katika maisha yake, anaona huyu anafaa na anaanza naye mahusiano wakati ana mume na wakati ana mke. Kwa hiyo nimeona nichukue fursa hii kuwasihi Watanzania wenzangu na wasiokuwa Watanzania tufanye vitu vitatu muhimu. Kitu cha kwanza, tudhibiti hisia zetu. Kitu cha pili, tukinahi, tutosheke na kile tulichojaliwa na Mungu, tutosheke. Kitu cha tatu, tusitafute kutafuta, yani tusitafute kukimbia matatizo yanayotukabili, tusiyakimbie. Tunapopata matatizo tujifunze namna gani tunaweza kuondokana nayo matatizo. Tukijifunza namna ya kutatua matatizo itakuwa ni rahisi, lakini tukijifariji, tukitafuta namna ya kuyatatua, ya kuyakimbia matatizo, kwa mfano una mume labda ana mapungufu A, B, C, ukaona njia pekee ni kutafuta mwanaume mwingine. Swali dogo la kujiuliza, una uhakika huko unapokwenda kuna heri zaidi kuliko kule ulipotoka? Swali hili liende kwa wanawake.